Kwa majina anaitwa Fidelis Charles Bugoe, mimi ni mkemia mwandamizi kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Sasa katika masuala haya ya chanjo za Uviko 19, tunapata maswali mengi sisi kama mamlaka, watu wakihusianisha mwingiliano wa hizi chanjo za Uviko 19 lakini pia na vinasaba, na wengi wanakwenda mbali kwamba hizi chanjo zinaweza zikavuruga mfumo wa vinasaba na kusababisha watu wasiweze kupata watoto, wakiwa na maana kwamba akina mama kushindwa kupata ujauzito, lakini pia wakina baba au vijana wa kiume kushindwa kuwa na uwezo wa kusababisha wenza wao kutokupata ujauzito. Labda tu niwatoe hofu, kitaalam chanjo hizi namna zinavyofanya kazi, hakuna namna zinaingiliana na mfumo wa vinasaba vya binadamu. Katika masuala ya uzazi ambayo yanayohusiana na vinasaba vya binadamu, masuala ya uzazi yako salama kwa sababu chanjo hizi haziingiliani kwa namna yoyote na vinasaba ambavyo vimehifadhiwa kwenye nucleus. Kwa maana hiyo, mfumo wa uzazi, mfumo wa uzalishaji, uwezo wa mwanadamu kuwa anapata watoto haujaathiriwa na chanjo hizi kwa sababu tu vinasaba hivi havijaathiriwa na chanjo ambazo tunazozipata. Hakuna athari zozote kwenye hizi chanjo katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo sisi kama wataalamu, lakini pia sisi kama mamlaka, tunapenda kuwatoa hofu wa Tanzania na watu wote ambao wako katika mapambano dhidi ya chanjo za Uviko 19, chanjo hizi ziko salama. Mfumo wetu wa vinasaba uko salama na hauna athari zozote katika masuala ya uzazi. Watu wachukue tahadhari hii muhimu na tuweze kupambana na huyu kirusi, kwa sababu kama watu wengi tutapata chanjo kwa wakati na tukichukua afua muhimu za kuvaa barakoa na za kutakasa mikono yetu na maji tiririka na kutumia sanitizer, basi tutapunguza mnyororo wa maambukizi na tutaweza kujilinda dhidi ya maambukizi ya Uviko 19.
Ujanja ni kuchanja.
Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.